Sasa uko na miaka kama 40 huku. Mi nataka turudi tena nyuma kidogo, hapo kwa mzee wako kushika punda.
Punda sasa, si unaona sasa ni watoto tulikuwa nao kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Ukienda kwa kufanya kazi, siku hiyo nilikuwa nalimanga kutafuta kibarua.
Mhm.
Ni watoto wanasema baba alikuwa huku, alikuwa natukimbiza huko kwa nyumba.
Mhm.
Saa ile tunapika mayoyo, ndio alikimbia anaenda hivi, anaona punda pale, anapandia punda mama.
Watoto waliona,
Sasa alikuwa anafanya hivi, alifanya hivi. Sasa watoto ndio
wanakueleza.
ananieleza. Sasa wajirani wengine ndio waliniambia, he, hii bwana yako si mzuri.
Mm.
Anafanya vitendo gani? Anafanya hivi, anafanya hivi. Sio ndio niliamua kweli watoto waliona.
Waliona
Lakini mbuzi hiyo ndio nilikuwa nafikiria, nilikuwa natumianga hiyo sana.
kondoo.
Kondoo hiyo. Ilikuwa namfuatanga tu nyuma hivi hivi hivi.
Mm.
Siku nisikia punda nikajua kondoo hii anapita nayo.
Ni yeye amepita naye. Hangekuacha usiku aende kwa kondoo. Kuna siku alifanya hivyo.
Usiku achaende kwa kondoo.
Mm.
Lakini nyumba ya mama ingine ndio nilisikia alikuwa anachimba chini mpaka akaingia kwa nyumba ya mama ingine akamshika ya nguvu.
Mm. Ya mama. Huyu mama hakuwa na bwana.
Hakukuwa na bwana.
Bwanake alikuwa wapi?
Bwana alifariki.
Alichimba,
Alichimba chini kutoka nje akaingia kwa nyumba. Nyumba hizi ya mchanga.
alibomoa ukuta, alichimba ukuta.
Ukuta. Si unajua siku hizi ni watu wanaga mabroko.
Mm.
Na huko nyumbani nyumba ingine ni hii ya matope.
Mablock. Matope tu.
Si atachimba huko anaingia kwa nyumba.
Na akaenda kumshika kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Mama alipiga nduru.
Alipiga nduru watu wakakuja wengi wakampiga.
Mm.
Nilikuwa namtengeneza nyumba karibu miezi 2.
Wewe ndio.
Alimkonga kabisa. Alimkonga kabisa.
Na uliona nini?
Huko kwa bwana yangu niliona hiyo kinyoka kikubwa.
Mm. Nyoka kubwa.
Kubwa hii inakurumanga sasa kondoo.
Nyoka inatoshana na nini hivi?
Inakuanga mrefu, lakini Wakikuyu wanaita tarara.
Mm. Mm. Hasa nini ilikuwa inafanyika? Nani alikuwa anakaa nayo akivuka?
Ilikuwa nakaanga kwa mama ya hiyo bwana kwake nyumbani.
Umewahi iona kwake? Uliona kwake?
Ilikuwa mtungi kubwa, kubwa kabisa hivi.
Mm.
Ndio alikuwa anasema hiyo mtungi watu wasichezee hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa ukienda huko alikuwa anakuambia weka uji pale na weke maziwa pale.
Mm. Huyu ni kama mother in law. Ulikuwa unalisha nyoka yake.
Mimi nafikiri ni kulisha, manake alikuwa anasemanga maziwa ukame uweke pale.
Hey guys, welcome back again and this is Bob Shakwila Show, pale ambapo nawaletea stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa kila siku mimi nawaambia ukitaka kutufikia basi nifikie kwa nambari yangu ya simu hapa na tutaweza kushare story yako free of charge to the rest of the world. 0758527229, 0758527229. Karibu sana na ukumbuke kusubscribe, turn on the bell notification for these and very many videos to come, kukuhamasisha wewe na pia kuelimisha. Niko hapa na mgeni ambaye mi namuita Kuhu. Kuhu, karibu sana.
Asante.
Nimebarikiwa sana kuwa na Kuhu kwa show. It has been long tangu nikuwe na Kuhu ama Guka, na mi naambia Mungu asante sana kwa sababu pia wewe tutakujua zaidi na stori yako. Niko sure msichana ako hapo nje, bibi ya mtu ako pale nje, mke wa mtu anashangaa hizi tabia bwana yangu ako nazo, nitafanya aje? Ama ni mimi peke yangu? Akisikia stori yako atajua kumbe mko wengi, na hata paka Guhu ameipitia kitu kama hiki, si ndio?
Asante.
Karibu sana, ningependa utuambie majina, pengine utuambie utokako, alafu tuende kwa stori yako.
Haya.
Mm-hmm.
Mimi naitwa Christine Imbwaka.
Ah, Imbwaka. Imbwaka hii jina inakaa ya huko nyumbani.
Nyumbani.
Ehe.
Mimi niliitwa Imbwaka shauri kwetu tunasaliwa.
Mm-hmm.
Ukisaliwa ukiwa saa hiyo unasaliwa unaitwa ikiwa mwanaume anakufa utatajwa hiyo jina.
Mm-hmm. Imbwaka.
Sasa ndio nilitajwa Imbwaka, ilikuwa ya mwanaume.
Mm-hmm.
Lakini jina yangu ndio mimi naitwa hivi hata kwa kitambulisho.
Mm-hmm.
Sasa.
Sasa Christine Imbwaka, we ni mtu wa huko nyumbani Shinyalu, si ndio? Karibu sana kwenye show ya Bob Shakwila.
Asante.
Na watazamaji wa mnashangaa jina Shakwila. Sasa jina Shakwila, Imbwaka, Amwai, Shimalavandu, Khalwale, Malala ni za huko Kakamega.
Kakamega.
Maswali itaisha, si ndio?
Asante.
Naam. Sasa ningependa utuambie mam Guhu. Kwanza kuna baridi sana huku, utuambie kwanza Naivasha. Najua utatufikisha mpaka vile ulijipata Naivasha, si ndio? Naam, tuambie story yako sasa.
Stori yangu, mimi nilikuwa msichana nikaolewa, na nilikuwa nakaa na shida manake mama yangu alitoka kwa baba, shauri ya kuzaa watoto wakakufa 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 watoto 10. Mimi nilikuwa 11. Sasa mama alitoka kwa baba akaenda kwao, shauri ya tabu hiyo watoto wanafariki. Sasa nikienda huko akakaa kwao, akaolewa na mama mzee ingine. Hiyo mzee akamchukua, tukakaa na akakaa naye. Sasa mimi akanilea nikakuwa mkubwa, lakini sikusomesha. Walikosa pesa ya kunisomesha, kupeleka kwa shule.
Kupeleka shule.
Sasa mimi nikakaa hivi tu kwa mashida. Hiyo mzee tena akaanza kunisumbua.
Mzee wako.
Mzee hiyo anaoa mama.
Au baba yako.
Sitaki kulea watoto ya mzee ingine, mimi nataka wangu.
Au alikuwa baba wa kambo.
Akambo. Yaani mama alitoka kwetu shauri ya watoto kukufa.
Au na wewe peke yako ndio ulibaki hai.
Mimi peke yangu ndio nibaki hai. Sasa kukimbia akaenda kwao akapata mzee ingine wakakaa naye. Hiyo mzee mimi nikifika miaka 7 akakataa kukaa na mimi. Aya, mzee ingine akanirokota tukiwa huko mama ingine inaitwa Rubagoni. Ndio tulikuwa tunakaa na mama huko. Hiyo mzee alikuwa anafanya kazi ya kuchonga mawe. Akarudisha mimi mpaka kwetu Shinyalu. Manake huko ndio nilizaliwa, alikuwa anajua papa yangu. Anajua mama alikuwa anaolewa na hiyo mzee. Kunichukua nikaenda huko. Tukakaa na baba na tabu mingi kuoa mama ingine hataki kukaa na sisi. Akioa mama ingine hataki kukaa na mimi.
Ani baba yako alikuwa anaoa wanawake wengi na wanawake wakikuja hawakutaki.
Kunisumbua. Wengi. Wanitaki yani mtoto ya mama ingine, mwanamke ingine. Sasa nililelewa na shida mingi. Baba akienda kwa kufanya kazi, mimi napewa sufuria niende kuchota maji, niende kufanya, nikirudi akanipika, akaniima chakula. Kuniima chakula mimi nikalala hivyo. Na nikitambua kitoka na nima chakula, nitateswa sana. Sasa nikakaa hivyo, nikaenda huko mahali kunaitwa Shimalavandu kwa nyanya yangu, kwa shangazi.
Shimalavandu.
Nikakaa huko, kutoka huko tena nikasumbuliwa, nikarudi kwa baba, kwa baba hiyo mama akanisumbulia, nikarudi huko. Nikaolewa kama mi bado mtoto kidogo. Kakaa.
Sasa umeingia kwa ndoa.
Sasa mi nashindwa vile nitaweza kaa.
Miaka ngapi hivi sasa ulikuwa?
Kwa miaka 15. Basi nikakaa huko, nikapata mimba. Haya, hiyo kijana tena akanikataa. Nikaona mimba. Nikazaliwa nyumbani, nikarudi kwa baba, nikazaa mtoto. Kuzaa hiyo mtoto, hiyo mwanamke alikuwa naye akanifukuza na mtoto mchanga. Alikuwa na siku 4. Nikaenda basi ilikuwa napitanga huko zamani huko kwa msituni kwenda mpaka Eldoret.
Basi.
Basi ile ilikuwa inaitwanga basi zamani ya kutoka Kisumu. Kaenda Eldoret nikakaa, nikifika kwa stage sijui mahali mimi naenda wapi. Niliingia tu kwa gari. Ati mimi naenda kutafuta kazi.
Na ulikuwa na nauli, ulikuwa na pesa?
Ati naenda kutafuta kazi. Kwenda huko niko na mtoto, mtu anasema sitaki mtoto kuchukua mtu yuko na mtoto kufanya kazi. Sasa nikakaa huko tata sasa shukura chokora.
Chokora.
Kuingia kwa mapipa nikakula, nikakaa huko kulala kwa machokora hiyo mapipa hivi. Nikatoka huko tena mtoto anaanza kuenda na makoti.
Si unataka kumola.
Sasa nikaenda nikachukuliwa na mama ingine, kamfanyia kazi kidogo, kaona mzee ingine akanioa.
Ukaona tena mzee mwingine akakuoa na mtoto.
Na mtoto.
Hasa kunioa nilikaa na yeye, hiyo mtoto akikuwa mkubwa karibu miaka 7. Sasa nikienda kwa shamba, hiyo mtoto akasema baba alikuwa anashika mimi mguu, kanifanya hivi, kanifanya hivi. Kamwambia kufanya hivi, anishika na nguvu.
Hebu kidogo, huyu ni mzee wako?
Sasa mwingine mimi naolewa naye na hii, ananioa na hii mtoto. Sasa nikienda mahali anashika hii mtoto. Akamfanya mwanamke.
Wa.
Siku ya mbele ya tatu. Ya mbele ya pili nikamwambia, akanipika. Akaniambia usiniambie mambo sasa hiyo, mimi sitaki mtoto ya mtu hapa. Aya, nikakaa siku nyingine nikaenda kwa soko. Kurudi nilipata mtoto damu inatoka huku, anafanya kazi yake vile alikuwa anataka kufanya, kumshika ya nguvu. Anampasulia nguo.
Mtoto alikuwa na miaka ngapi?
7.
Mtoto wako msichana.
Yangu msichana.
Baba yake ana najisi.
Sio ile anamzaa ile sasa ananioa mara nyingine. Si mimi natoka kwa chokora na nikaolewa na mwingine. Sasa huyo mwingine ndio alimtendea hivi. Sasa kumtendea hivyo nikaona hiyo mtoto yangu anateseka, nikatoka huko.
Tuambie sasa hii siku Siku ya tatu, siku ya kwanza
Ya tatu. Alianza kumtesa tu, kumshika mguu, kumpanua.
wewe ukiona
Nikikuja mtoto akaniambia baba alikuwa ananipanua hivi.
baba, mtoto alikuambia nini haswa?
Alikuwa ananiambia hii baba ananishika, kushikashika mimi hivi. Sasa akanishika hivi, mimi nikaidia, akaniwacha akanipika.
Huyu ni mtoto anaripoti.
Nikiuliza hii bwana yangu akasema mimi sitaki kuniambia mambo ya mtoto ya mtu mwingine. Ulileta hapo mtoto ya mtu mwingine kwa nini? Basi nikanyamaza. Siku nyingine nikaenda kwa soko, ndio nilikuta mtoto anapasuliwa nguo, anamtumia hiyo mtoto, nikapeleka mahali ingine inaitwa Ikuhu.
Iguhu.
Ikuhu. Basi akatengenezwa na daktari. Sasa mimi sikujua ati nitaweza kustaki yeye. Nitoroka tu nikaenda nyumbani na mtoto yangu nikawacha yeye.
Na mtoto wako.
Asi nikakaa siku ingine ndio nilikaa, tukimaliza miaka sijui ngapi, baba akafariki. Akifariki kijana ingine mwenye hiyo tulikuwa naye karibu akanifukuza huko, akausia shamba hiyo ya baba mzungu ingine analea watoto hiyo ya kurokota. Kumuhusia sasa nikafukuzwa huko nikiwa mwanamke. Sasa nikatoka huko na mtoto kukuja nikakaa Eldoret, nikatoka Eldoret nikakuja Kericho, nikakuja Kericho hivi, nikakuja mpaka huku mpaka huku. Sasa ndio mimi nakaa huku. Sasa mimi nakosa mali ya kwenda,
Umekaa tu huku.
nakaa tu huku, sina nyuma sina mbele.
Good. Sasa mimi nimesikia story yako na huzuni, ni jambo la kusikitisha sana, maanake saizi kuna watu wengi sana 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 single mothers. Unapata mama ako na mtoto na sana sana ukuwa watoto wa kike na anaingia kwa ndoa, si ndio? Anaingia kwa ndoa ingine, hajui yeye ameingia innocently, mtu amemwambia nitakupenda pamoja na mtoto wa wewe.
Mtoto hapana.
Uliambiwa hivyo?
Nilienda tu shauri ya shida nione mali ya kukaa.
Ulienda tu juu ya shida.
Ya shida vile mimi sina vile nitaweza kufanya. Sasa ndio nilikaa huko. Kukaa huko nikapata mtu mwingine. Tukazaa naye watoto mbili wasichana. Mmoja hata alifariki juzi juzi akiwa na watoto wakubwa. Sasa huyo tena kunioa, kazaa naye mtoto mmoja ya pili. Huyu ya pili naye alimwacha kwa nyumba, akaenda akapata mama ingine, akamkimbiza, akatoroka, akashika punda. Ndio alifanya punda hiyo mwanamke. Alifanya hiyo punda mwanamke.
Mume wako
Alishika punda, tunazaa naye watoto mbili.
huyu ni mtu umezaa naye watoto wawili.
Sasa nilitoka nyumbani kikuja mpaka huko. Sasa akashika punda akakuwa ndio mwanamke.
Mimi nataka
Alikuwa anataka kutumia hii mtoto yangu. Sasa hii msichana yangu akakimbia.
akakataa.
Yeye akaamua kuendea punda.
Akaamua kwenda na punda.
Good. Mi najua kuna wasichana, kuna visa vyako, kuna kesi inaitwa bestiality, mwanamume kufanya ngono na wanyama, na kuna hii ya mwanamume, hata kama mtu amekuoa haifai alale na watoto, si ndio? Mwanamume analala na the daughters. Huyu ni kama baba ya watoto, si ndio? Manake amekubali kukuoa, si ndio?
Kunioa.
Mi nataka utupeleke polepole. Wewe kama single mother, ulikuwa single mother, si ndio? Unaelewa single mother?
Ila hakuna bwana.
Hakuna bwana. Ukaenda kwa ndoa, si ndio? Hii ndoa umeenda ni ndoa mpya. Huyu mtu wewe unasema ulienda kwake juu ya shida, unakuja unapata ananajisi mtoto wako, anataka kumrape, si ndio?
Shida. Nikatoka huko.
Anataka kumrape. Wewe ulikuwa umeona dalili za huyu mtu ni kama kichwa yake, kwa sababu alikuwa mtu wa umri kama ngapi, miaka mingapi?
Alikuwa kijana kijana tu, siku hiyo nilikuwa sijakuwa mzee. Sasa alikuwanga na tamaa, saa ngine nikitoka, saa ngine nikirudi kwa nyumba anishike na nguvu. Sio vile mtu anaambia bibi yake mimi nataka hivi hivi.
Yeye angekushika tu kwa nguvu.
Na nguvu. Ukiwa unafanya kazi anakurudi nyuma anakushika kuangushe chini.
Chini kwa sakafu. Hiyo ilikuwa mume wako alikuwa na nguvu.
Akimaliza haja yake anaenda. Na usiku tena ulali.
Ni kukupiga tu kuku.
Hii na nguvu tu.
Wewe ulikuwa unafurahia?
Sikukuwa nafurahia.
Ulikuwa unasikia aje? Ulikuwa unasikia raha, ulikuwa unasikia uchungu?
Nilikuwa nasikia uchungu na sasa nikashindwa nitafanya nini. Sasa niliamua kuachana na yeye.
Ulimwambia unasikia uchungu aache kufanya hivyo?
Na lakini ya kusikia. Hapana.
What? Sasa huyu mtu vile wewe ulimuona before uexpose, unajua wewe unapenda mtoto wako wa kike na unampenda sana.
Sana.
Wewe vile ulimuona tu, uliona huyu mtu anaweza kaa na mtoto wangu?
Nilimuona ataweza kaa na mtoto wangu, alikuwa mpole, lakini sijui kichwa yake ilikuja namna gani nyuma yake.
Ikaharibika.
Ikaharibika.
Wewe ulisikiaje kwanza kusikia huyu mtu analala na mtoto wangu?
Sikusikia vizuri. Si ndio nilifanya nikawachana na yeye. Shauri kuwa na uchungu, sasa anatumia mtoto.
Na hii ndoa mimi najua huko kwetu watu huchukua bibi anapeleka kwa nyumbani.
But
Ulikuwa unajua watu wa kwao?
sikuwajua. Iliwejua siku ile nilienda huko.
Ulienda wapi? Siku ile ulienda wapi?
Siku ile niliolewa na hiyo watu, lakini nilikuwa nasikia wanafuka hii nini? Naitwaje? Naitanga nini?
Nyoka. Chameleon.
Hii nini? Tunaita nini?
Tortoise. Hizo ndio vitu nasikianga watu wanavuka.
Ingo.
Eh?
Tunaitanga ingoi.
Ingoi ile nyoka kubwa.
Ndio nilikuwa nasikia iko mji hiyo, lakini nilikuwa naonanga tu ikipita, nikafikiria inapita tu vile huko ni msituni inapita hivi.
Wewe tupatie story. Huko kwa kina bwana yako ulisikia nini na uliona nini?
Huko kwa bwana yangu niliona hiyo kinyoka kikubwa.
Nyoka kubwa.
Kubwa hii inakurumanga sasa kondoo.
Nyoka inatoshana na nini hivi?
Inakuanga mrefu, lakini Wakikuyu wanaita tarara.
Hasa nini ilikuwa inafanyika? Nani alikuwa anakaa nayo akivuka?
Ilikuwa nakaanga kwa mama ya hiyo bwana kwake nyumbani.
Umewahi iona kwake? Uliona kwake?
Ilikuwa mtungi kubwa, kubwa kabisa hivi. Ndio alikuwa anasema hiyo mtungi watu wasichezee hapo. Sasa ukienda huko alikuwa anakuambia weka uji pale na weke maziwa pale.
Huyu ni kama mother in law. Ulikuwa unalisha nyoka yake.
Mimi nafikiri ni kulisha, manake alikuwa anasemanga maziwa ukame uweke pale na uchukue chakula uweke pale.
Unakamua ng'ombe unaweka hapo.
Na ukikuja asubuhi upati hiyo chakula, unapata hakuna.
Huyu mother in law alikuwa anakupenda.
Alikuwa ananipenda, lakini saa ile alikuwa naona naanza kusikia hiyo mambo mbaya akanidharau.
Alijuaje? Wewe ulikuwa unapenda kupea nyoka chakula.
Mimi sikukuwa ninajua ni nyoka mimi napea. Alikuwa anasema tu weka pale. Maana yake nilikuwa naingianga nikamuuliza, hii chakula tunawekanga hapa inaendanga wapi? Nikimuuliza hivi ndio ananiambia, unataka kujua mambo ya huku? Usijue mambo ya huku. Wewe mwanamke mbaya. Akanichukia kutoka hapo.
Hukuuliza majirani wakuambie nini hii iko kwa hii boma?
Majirani walikuwa nasema wanafuka mifuko yao huko.
Hiyo ingoi.
Ingo hiyo na hiyo nini.
Hiyo nyoka hiyo.
We sasa mother in law akakufukuza
Akasema hataki mwanamke ya kutoa siri ya huko kwake nje.
na ukaenda.
Si ndio nilikuwa nifanye nini?
Mzee hakukutetea?
Mzee hakunitetea, alisema hata wewe ni mwanamke mbaya.
Eh, juu tu umeona nyoka yao.
Si mimi natoa siri yao. Sasa ndio niliwacha kwenda huko.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unajua hiyo nyoka ama kama ni siri inatumika kufanya nini?
Mimi nilikuwa naonanga kila jioni naona napita hivi. Mimi nilikuwa nafikirianga ni njia ile napitia ikienda.
Inapitia. Hukuambia watu wakuja waue nyoka.
Sasa utaambia watu kutoka mji ingine wakuja huku. Sasa nilikuwa naambia siku moja ndio ananiambia, "He, shauri yako, hiyo watu wanafuka mambo huko kwao." Sasa nikajua wanafuka hiyo vitu.
Ingoi. We.
Lakini sikujua najua.
Na mzee akaacha tu uende.
Hata hakutaka story ingine.
Hii ingoi inatumika kufanya nini?
Si nasemanga ni mifuko yao.
Kama tu si ya uchawi.
Si ya uchawi, wengine ni uchawi, wengine si uchawi.
Yeye hakuwa anajulikana kama mchawi ama kutumia nyoka kuroga watu.
Watu walikuwa wanajua ni mchawi, lakini mimi nilikuwa naonanga si mchawi.
Sio mchawi.
Lakini watu wanasema watu ya hapo, huyu ni mchawi.
Kuna kisa yenye ilitokea ukasikia ameroga mtu na hiyo nyoka yake.
Ni mtu mmoja alikufa hapo, kunasemekana ndio alimuua.
We. Na yeye mwenyewe alikuwa hizo vitu zikitokea hakwenda matanga.
Hata hakuenda matanga huko.
Ndio ukajua hiyo ilifanya hata.
Ndio nikajua huyu mtu ni si mzuri, ndio niliamua nitoe huko, nitoke huko.
Na ni mother in law. Wa. Sasa turudi kwa huyu bwana yako. Anashika mtoto siku ya kwanza. Ukakuambia wewe ulichukua hatua gani kama mama?
Mimi nilimwambia hivi, mimi siwezi kaa na wewe ukishika mtoto kama tuiko na wewe. Akaniambia mimi sikumshika. Mtoto akasema alinishika. Si ndio siku hii ya tatu ndio alimpasulia nguo, ndio nilipata damu inajaa huko.
Damu imejaa kwa nguo. Wewe hata mara ya kwanza mtoto wako akikuambia tu mzee amenishika, mbona hukuchukua hata hatua utoroke ama upeleke mtoto kwingine?
Si unajua ukiwa mtu mdogo hujakomaa akili huwezi kujua hiyo inaendeleaje. Mimi nilikuwa na nyamaza tu.
Na bado alikuwa anakuja tu anakushika na nguvu. Yaani wewe hukuwahi, mapenzi yenu na tendo lenu la ndoa halikuwa siri. Alikuwa anakuja na nguvu anakushika.
Na nguvu tu. Kunishika na nguvu tu. Na unafanya kazi yako hivyo na unaona unaangusha.
Hakuna siku yenye alikuja tu kama mume wako anakupenda, akufanyie tu vizuri.
Hapana.
Siku zote yeye aliishi kukufanyia tendo la ndoa na nguvu.
Sasa saa ngine mkue tu kwa usingizi usiku. Lakini saa ile na saa ya kufanya kazi saa ingine anakuja tu kukutumia na nasikia na kuangusha.
We, huyu ni mwanamume.
Na kuangusha chini.
Wa? Si umepitia mambo?
Mambo kubwa.
We. Sasa hii siku ya mtoto ndio uliamua sasa kutoka kwa hiyo ndoa.
Kutoa kwa hiyo ndoa.
Mtoto alijaa damu.
Alijaa damu.
Na sio mtoto alikuchukia kwa sababu aliona kama we mama hukumsikia mara ya kwanza.
Sasa kama mtoto alinishukia na naona sasa sina nguvu nitafanya nini? Si unaona saa hiyo nilikuwa sijakomaa. Ndio nijue hii itaweza kushika sheria hii na hii. Ndio niende kwa kustaki.
Kweli, kweli, kweli. Pole sana.
Sasa nikakaa hivyo, nikaamua nikakuja tu.
Ukaamua tu ukakuja tu. Sasa uko na miaka kama 40 huku. Mi nataka turudi tena nyuma kidogo. Hapo kwa mzee wako kushika punda.
Punda sasa, si unaona sasa ni watoto tulikuwa nao kwa nyumba. Ukienda kwa kufanya kazi, siku hiyo nilikuwa nalimanga kutafuta kibarua. Ni watoto wanasema baba alikuwa huku, alikuwa natukimbiza huku kwa nyumba. Saa ile tunapika mayoyo, ndio alikimbia anaenda hivi, anaona punda pale, anapandia punda mama.
Watoto waliona?
Sasa alikuwa anafanya hivi, alifanya hivi. Sasa watoto ndio
Wanakueleza.
wananieleza. Sasa wajirani wengine ndio waliniambia, he, hii bwana yako si mzuri. Anafanya vitendo gani? Anafanya hivi, anafanya hivi. Sio ndio niliamua kweli watoto waliona.
Waliona.
Wewe hukuwa mama wa kuamini watoto, kwa sababu hata huyu mtoto mwingine anakuambia babake amemshika, bado uamini.
Yaani si unajua nilikuwa mtu ya kwenda kutafuta kibarua. Sikuona na macho hivi.
Wa.
Sasa najua majirani walisema ndio niliona.
Na mlikuwa mmefuga wanyama
Wanyama hapana.
kama ng'ombe?
Ng'ombe tukukuwa nafuka. Mbuzi ndio kondoo.
Uko sure hakuwa pia anafanyia hizi vitu mbuzi na kondoo?
Mimi nafikiri alikuwa anafanya manake kondoo ndio tulikuwa nazo. Na kuna kondoo alikuwa anaendanga nazo malisho. Na kondoo moja ilikuwa namfuatilianga sana. Sana sana. Sana.
Bwana yako alirape, ipi si mambo ya kucheka, punda. Na nyinyi mlikuwa mmefuga kondoo. Na kuna kondoo ilikuwa inampenda.
Sana. Kondoo ilikuwa nampenda sana.
Kondoo ya kike.
Ilikuwa nampenda sana.
Hukuona wivu?
Sasa nikuona
Si ni kondoo ya kike uichape.
sasa nitafanya nini?
Inataka kunyang'anya bwana.
Nitafanya nini? Sasa kama inampenda na anaona ndio inafaa na yeye, nitafanyaje?
Kondoo, wanyama.
Nitafanyaje sasa?
Si unachapa kondoo, we ni mwanamke, huyu ni bwana yako. Na hii nayo ni kondoo.
Sasa hiyo kondoo haiongei. Sasa ukimchapa, si utachapa tu tena akilete nini? Chakula itakuja tu na yeye karibu.
Sasa vile ulisikia amerepu punda, ndio ukajua hata hii kondoo inamfuatanga.
Hata ndio nilijua hii kondoo inamfuatanga, anashika na nguvu.
Iko na maneno. Na hukuwahi muuliza mzee wangu, hii ni nini?
Alikuwa hataki maongeo. Hapana. Alikuwa hataki.
Yeye anapenda tu wanyama. Na pia we mwenyewe alikuwa kupata akuhurumii.
Ni hurumii. Sasa saa hii sasa mama naosha vitu hivi, nasikia tu naangusha chini.
Pup, amekuangukia.
Anamaliza kazi yake.
We?
Sasa utafanyaje? Utapika duru na ni bwana yako?
Hapana.
Utanyamaza tu.
Juu ni bwana yako.
Sasa ndio nilijua hata watoto wanasema kweli wanashika mambo hii mengi sana. Manake kwa nyumba tunalala nayo usiku.
Anakusumbua tu mbaya sana.
Ananisumbua mbaya sana. Kufika sasa saa ya mimi nafanya makazi ingine nyumbani, hata watoto wakiwa karibu anarukia tu mimi
Alikuwa anakufanyia hata mbele ya watoto.
mbele ya watoto.
Wa? Watoto wanaona.
Kunirukia tu. Sasa hiyo mambo nikaona ni ngumu
Kuwa siri mbele ya watoto.
mbele ya watoto. Siwahi kwa nyumba mama, kila mama anafanya kazi hivyo, nafanya hivyo, nafanya hivyo. Unasikia tu naanguka chini na kichwa.
Pu.
Na saa hiyo
Unaanguka na kichwa.
sasa mwizi kuangukia tu hivi, akuulize mimi nataka hivi, nataka hivi, huwezi kukataa.
Yeye anakuangukia tu.
Ni kukuangukia tu.
We?
Akikuangukia sasa utafanyaje? Sio naanguka chini, yeye anafanya bila anafanya.
Amkuwa ikaa chini uambie tu mzee wako baba nani.
Hataki maongeo. Hataki maongeo.
Nasema kama tu yani mko free. Alikuwa anakupeleka out.
Hakuna, hapana. Hakuna free mtaweza kaa na yeye. Mambo yake ni kwenda hivi hivi hivi. Saa ile anakuja na yeye ni mlevi, anakuja tu umpatie chakula kule, kaa hivi kaa hivi.
Wang'ang'ana.
Saa ngapi utaongea na mlevi?
Usiku kama mmelala.
Usiku anakuja yeye ni mlevi. Hakuna siku akui mlevi.
We. Hakuna hata siku moja yenye unge.
Hakuna.
Tunaweza sema pombe ndio ilikuwa inafanya hata apende wanyama.
Sijui. Manake hakuna siku mtu anasema nataka mali yake umkatae. Kuna mtu ataweza kuambia mimi nataka hivi ukatae na ni mtu yako. Sasa ni kukutumia kwa nguvu sasa mwizi.
We. We.
Sasa ukakaa maisha hiyo, kaona maisha hiyo si mzuri.
Huyu mzee ako na mambo.
Lakini mbuzi hiyo ndio nilikuwa nafikiria, nilikuwa natumianga hiyo sana.
Kondoo.
Kondoo hiyo. Ilikuwa namfuatanga tu nyuma hivi hivi hivi. Siku nisikia punda nikajua kondoo hii anapita nayo.
Ni yeye amepita naye. Hangekuacha usiku aende kwa kondoo. Kuna siku alifanya hivyo.
Usiku achaende kwa kondoo. Lakini nyumba ya mama ingine ndio nilisikia alikuwa anachimba chini mpaka akaingia kwa nyumba ya mama ingine akamshika ya nguvu.
Ya mama. Huyu mama hakuwa na bwana.
Hakukuwa na bwana.
Bwanake alikuwa wapi?
Bwana alifariki.
Alichimba.
Alichimba chini kutoka nje akaingia kwa nyumba. Nyumba hizi ya mchanga.
Alibomoa ukuta, alichimba ukuta.
Ukuta. Si unajua siku hizi ni watu wanaga mabroko. Na huko nyumbani nyumba ingine ni hii ya matope.
Mablock. Matope tu.
Si atachimba huko anaingia kwa nyumba.
Na akaenda kumshika kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Mama alipiga nduru.
Alipiga nduru, watu wakakuja wengi wakampiga. Nilikuwa namtengeneza nyumba karibu miezi 2.
Wewe ndio.
Alimkonga kabisa. Alimkonga kabisa.
Hey, watazamaji.
Alimkonga kabisa. Mpaka mguu moja hii sijui alipiga mpaka hii mguu kakuwa na kilema kubwa kabisa.
Pole. Pole sana. Mzee wako.
Sasa anawacha bibi kwa nyumba anaenda kutafuta mwingine.
Ame? Goku ako na maneno. Sasa huyu mzee wako alikuacha kwa nyumba, ameenda kuchimba, hata si kubisha hodi.
Anaenda hapana.
Hiyo nguvu anachimba naye ukuta, si angekuomba. Oh, na hata alikuwa anakulazimisha by the way.
Singekataa. Singekataa. Sasa anachimba kwa wenyewe, anaingia kwa nyumba, anapigiwa nduru.
Na anagongwa.
Akapigwa, akapigwa. Kapigwa. Sasa mimi ndio nilikuwa naponyesha hii kumchoma choma vidonda hii.
Vidonda.
Na ananiwacha kwa nyumba. Mimi si singekuwa sasa niko mzee sana hivi.
Sasa mimi nataka nikuulize. Hii wakati yenye amepigwa niko sure kuwa anakunywa pombe sasa hiyo wakati kama bado anauguza majeraha, maumivu. Huku unamuongelesha ukimwambia hii na hii, si unaona penye imekuleta mzee. Hata mimi ukikuwa na mimi usikuwa unatumia nguvu mingi, nini ulikuwa unafanya? Ulikuwa unamuongelesha?
Nilikuwa namuongelesha.
Alafu anasema nini?
Akaniambia nitawacha hiyo tabia. Kumwambia tawacha hiyo tabia, tena mimi nasikia tena naenda nje.
Tena alienda. Na wewe umekaa tu hapo.
Na mimi nakaa tu hapo. Kwanza kushika mtoto ingine akipita kwa njia katoto kadogo.
Akakashika. Tena akachapwa.
Akachapwa.
Tuambie kuliendaje.
Sasa saa hii
Tuambie hiyo ni kushika mtoto ilikuwaje? Tupe hiyo story.
katoto hii kadogo siku alishikwa ndio alienda jela.
Bas.
Akienda jela alifungwa maisha.
Bas.
Mpaka saa hii hajarudi. Sasa anamaliza miaka ngapi?
Ilikuwa masaa ngapi hivi akishika mtoto?
Miaka 10. Saa 4 ya mchana.
We.
Kupembeleza mtoto na switi mpaka kwa nyumba.
Nyumba yenu.
Nyumba yangu mimi nilikuwa naenda kulima.
Wewe ulikuwa ndani? Ao.
Sasa mimi nikapata damu inajaa kwa nyumba. Nikapata katoto huko nikiitania, wakaniambia bwana yako ndio alikuwa na hii mtoto, alitoka nayo huko. Sasa wakimtafuta wakapata nyumba hii, nguo hii ya ndani imejaa damu.
Imejaa damu.
Hiyo ndio ilikuwa ushahidi yake.
Akashikwa.
Akashikwa. Sasa hata mimi nilikuwa naambia nishikwe, mimi nikaambiwa mimi wasee ya mtaa wakasema hapana, hii mama hata anapeanga tabu.
Anakuanga vibarua.
Anakuanga vibarua na hii mzee anampatia tabu nyingi sana. Hatuwezi kumchukua aje alee watoto.
Mzee akaenda Kamiti ama ameenda wapi?
Sasa alifungiwa Naivasha.
Naivasha prison.
Sasa sijui alienda walimpeleka wapi, wanampelekanga transfer.
Ao, huwezi kaa jela moja by the way. Na umeenda kumtembelea kwa huko ndani?
Naivasha nilienda zamani, nikaambiwa yuko huko. Walimpeleka sijui nini hii ya Mombasa.
Hujai muona tangu hata kwa jela, hujaenda kumuona, ulienda
Kwa jela nilienda. Nilienda kumuona. Sasa niko na miaka ngapi? 5.
Miaka 5 kama hujamuona. Vile ulimuona alikuwa anakaaje?
Maisha yake si mzuri.
Alikuwa amekonda ama alikuwaje?
Alikuwa anakonda. Maisha hata ana nini?
Alifungwa maisha.
Alifungwa maisha.
We.
Aliharibu hiyo katoto kabisa. Sasa hata
Vile tu alikuwa anaweka kwa punda, kwa kondoo, kwako.
sasa kumtumia na katoto kalikuwa na njia kidogo, akakaribu hata kakikua kakubwa, akawezi kukua na nini. Sasa alikuwa waliniambia hata ataweza kunyongwa.
Kwa jela vile ulienda kumuona alikuwa anasema nini ama mliongea nini?
Tuliongea tu akaniambia mimi naendelea na maisha, mimi nafungwa. Mniombee.
Nataka muombee.
Yaani nimwombee maisha yake.
Na kuona na rozari kwa shingo. Ulimwombea Isapuli? Ulimwombea Isapuli? Yaani wewe unapenda mzee wako?
Sasa nitafanyaje na ni mtu yangu?
Mm.
Lakini akitenda vitendo mbaya, mkiwa na mtu kwa nyumba utamtupa?
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kumtupa, lakini
Wewe ulikuwa unampenda tu hata kama ako hivyo na vitu mbaya.
sasa nitafanyaje?
Si unamwambia.
Sasa nikajaribu nikamwambia arekebisha akili, akaniambia nitarekebisha tena naanza.
Tena anaanza.
Sasa ndio nilifika mwisho nikasema aendee sasa na jela yake.
Mhm.
Maanake hata nilifika hapo nikaanza kugonjeka, hata hii macho hii yangu yote nilipasuliwa juzi juzi.
Mm.
Manake mimi na mesanga hii tembe ingine hii kubwa.
Mhm. Ni macho.
Hapana, hii ya HIV.
Mm. Hii ndiyo alikupatia HIV. Uligundua lini amekupatia HIV?
Nilienda hospitali nikapimwa.
Kama ako jela.
Alikuwa hajaenda jela. Dawa mimi nameza miaka 20.
20 years ukimeza ARVs. Na hizi tu tabia za mzee wako mbaya ndio zilileta.
Maana yake mimi najua ndiye ananiletea, sikukuwa naenda nje. Najua yeye ndio tunakuanga naye.
Na bado tu unampenda.
Sasa si unaona mimi ninaamua sasa miaka 5 nisema sitaki mambo yake.
Mhm.
Nilianza nikaanza kugonjeka hiyo, nikakunywa, mimi nakunywa dawa kutoka mbeleni. Sasa nikafika maisha ingine, si unajua unafikanga mahali tena hata macho itapotea shauri ya hii ugonjwa.
Mm.
Macho ikapotea. Nikaenda nikapasuliwa hii, nikapasuliwa ingine.
Mhm. But unaona saa hizi vizuri.
Sasa ninaona lakini siwezi kuona mbali.
Mm. He, huyu mzee amekupatia paka amekuacha na ugonjwa.
Sana. Sasa ndio niliamua nikasema acha nikae. Maanake hata mtoto yangu hii ya nyuma alikufa iko na mwaka moja, alishikwa na kansa.
Mm. Mhm.
Aligonjeka, alikuwa anakaa Naivasha.
Na watoto wako elimu imekuwaje?
Hii watoto yangu elimu niliwasomesha.
Mm. Mhm.
Na kulima tu wote.
Mm. Wamefika wapi kwa kielimu?
Mmoja alifika 8, ilikuwa 8 44 ya mbele.
Mhm.
Na hii mwingine alikuwa alifika form 1.
Mhm.
Na huyu mwingine ndio nilishindwa.
Na mwenye amekufa?
Yule alikufa ndio nilishindwa. Lakini aliniwachia watoto 5.
Mm. Alikuwa amezaa watoto 5.
Na alikuwa hajaolewa.
Mhm.
Sasa ndio hiyo watoto 5 niko nao.
Ndio uko nao unapambana tu.
Nitapambana nao. Katoto kadogo kalikuwa na miaka 5, kaiko kwa shule.
Mhm.
Sasa ndio
Lakini si Mungu anakupenda. Mi naona hata kama ni hizi maumivu zote mzee kufanya, Mungu anakuondolea paka waovu. Ni ile tu ugonjwa alikupatia, but you manage it. This is the 20th year, mwaka wa 20, si ndio? Watoto ndio hawa bado unawalea.
Bado naolewa.
Mungu anakupenda sana mama. Usiai.
Ananipenda sana. Sasa hata uzee ndio mimi nashindwa sasa nitalea namna gani. Sasa hao ni mimi nawachiwa.
Mm.
Sasa sina nguvu sasa ya kwenda kibarua.
Mm. Hii hata kuna ofisi zinaweza ingilia zikusaidie kulea hawa watoto, si ndio?
Manake hiyo ndio shida.
Mm.
Kijana ingine yake ya hii msichana hii alikufa.
Mm.
Kijana kubwa.
Mhm.
Saa kidogo akipata kasimu hivi ukasikia anapigwa anapigwa, unaona hata madamu hata nini.
Mm.
Kesho yake tena anamaliza siku 3 4 tena unasikia tena anaiba.
Ameiba mahali.
Anaiba simu tu. Nasikia anaiba tena simu.
Mm.
Atandikwa tandikwa, ichukuliwa tairi anataka wekelewa tena na nikaenda huko nilie nilie waachilie.
Mhm.
Tena nasikia tena nakaa siku kidogo anaiba. Hiyo ndio shida hiyo.
Pole. Pole sana.
Shida. Sasa nikashindwa ni haka katoto kadogo mimi nitalea.
Mhm.
Hawa ni hao wengine.
Hawa wengine. Sasa mam, mi nataka kwa sababu nimesikia story yako, naona ni mwanamke bomba, si ndio? Kuna watu huku nje wako kwa ndoa, wanapitia shida tu kama zako. Mwanamume ni rough, mwanamume anafanya vitu za maajabu, wengine hata bado hawajapewa ugonjwa lakini wako karibu, si ndio? Ningependa uongelesha hawa wanawake, watafanyaje kwa hizi ndoa zao vile wewe ulijituma mpaka saa hizi?
Nitawaongelesha.
Waongeleshe, waambie kitu. Mm.
Sasa unajua mwanamke anataka avumilie. Hata ukiona shida uvumilie.
Lakini kuna fikanga mwisho mpaka uchoke. Vile unaona mimi nafika mwisho na mimi nachoka.
Kweli.
Sasa ni kukaa hivi tu, sasa mimi nakaa tu manyumba ya kukomboa, kukomboa, kukomboa. Hata sasa shauri ya hii watoto, niko na mwaka mzima sijalipa nyumba. Maana sasa mimi nasindikiza hii watoto hii waliwachwa na hii marehemu.
Na wewe unafanya kazi gani saa hizi?
Saa hizi nauzanga tu tunyanya hivi na tumatunda hivi.
Biashara iko aje?
Biashara haiendelei mzuri, unajua siku hizi hakuna pesa.
Najua. But unapata ya kukula.
Hakuna. Ya kukula tu ukiuza kidogo napata ya chakula siku hiyo.
Imeenda.
Ukakosa ulale. Upate ukule.
Usijali. Wanasema kwa kila kitu. Si nimekuambia Mungu anakupenda sana. Na Mungu wako leo nimeweza kupatia airtime kama guhu, kama shosh.
Ananipenda.
Watu wamekuona ulimwengu mzima wanakuwatch. Na niko sure watakufikia, si ndio?
Ananioji.
Maanake at the end of every show mgeni wetu huacha namba yake ya simu, si ndio?
Asante. Simu.
Hawa watoto wako wenye unalea, unapendelea ama unaomba sana waishi maisha aina gani kama yako? Manake niko sure kuna wasichana pale, si ndio?
Kwanza nilikuwa nasahau kijana ya msichana yangu mkubwa huyu alikuwa anashikwa na bwana yangu huyu wa mbele. Kijana yake, msichana yangu ya pili, wakafanya naye mapenzi na akamzalia watoto mbili
Ati kijana ya msichana wako?
ya msichana yangu. Akachukua mtoto ya mama yake mdogo.
Relatives.
Sasa akafanya naye mapenzi na siri, akamzalia watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Unajua ikiwa ni kwetu, unajua hiyo watoto wanapelekwa kwa msituni, wanatupwa huko.
Na hii wanatupwa.
Sasa ukikataza hiyo watoto pamoja wasikii.
Na ni relatives. Na hii kitu, hii damu yenu ni moto sana.
Nani sasa hiyo ndio inakaa sasa kitu mbaya.
Paka inaenda paka kwa relatives, punda, mbwa.
Ukimuongelesha hata nikipiga simu nikiwa hapa nikiwa na shida, hiyo kijana hawezi kushika, lakini anasikia mambo ya hii mtoto ya dada yake, ya mama yake mdogo. Mpaka saa hii waiko pamoja. Saa hii waiko pamoja. Anamzalia watoto wangapi? Wawili.
Wewe kama shosh, uko na miaka ngapi saa hizi?
Niko na miaka ngapi? 70 na nusu.
Umeona vituko kuanzia kwa bwana yako akikusumbua, akienda na mbuzi, akirape watoto mpaka ameenda jela. Saa hizi umeanza kuona wajukuu wakikaa namna hii namna hiyo.
Akaneno maisha.
Unaona nini inaweza kuwa solution ya hii kwa kitu kwa hii familia ndio isiendelee kufuata generation, vizazi na vizazi?
Sasa nitafanyaje nisaidie hapo, nitaweza fanyaje?
Na kuona na rosari kwa shingo.
Si ni kuomba, mimi naombanga tu ndio naona niko na nazari.
Mbona Mungu ajibu maombi basi?
Sasa unajua huwezi kusema Mungu si wanasema kimbiangi. Anaendanga pole pole.
Uko na imani hizi vitu zitakujaisha siku moja?
Siku moja Mungu atamaliza.
Uko na imani?
Niko na imani.
Wewe unaombea familia, unakemea hizo vitu.
Naomba sana.
Ningependa sana hata sisi tuombe na wewe leo before show iishe. Nione vile unaombanga, tusikie na watazamaji pia Mungu asikie. Tufunge hii kitu. Hii show ikuwe ndio show ya mwisho. Unakuja kuongea vitu kama hizi ambazo ni spirits. Tunaelewa ni spirits, si ndio? Ambazo zinaandama familia. Ila kabla ya hapo, ningependa upee mtazamaji nambari yako ya simu. Atakupata wapi akitaka kufikia?
Namba ya simu. Namba ya simu.
Uko na simu? So watazamaji, sijui kama hii itaona, though this is her number. That is her number. So watazamaji, hiyo ndio nambari yake ya simu 0717860916.
Hii ni nini hii? Hii ya chini.
Hii ni tu.
Anaitwa Guhu. Guhu 0717860916. Wakipiga simu watakupata. Simu yenyewe iko wapi tuione? Najua Guhu ako na mambo mingi sana. Ndio hii simu yake. Utampigia hapo ukitaka kumtumia kakitu. Umesikia ako na watoto wengi sana, support itakuja. Unasikia Guhu? Na watazamaji, keep it locked at Bob Shakwila Show.
Nasikia.
Subscribe, turn on the bell notification. Let till you meet again on our next show. It has been nice being with Guhu here. Tumeongea mambo mengi sana, tumeweza kuchanuka, pia ametuongelesha. From a story, I'm sure you can pick 1 2 3 na tuweze kustrengthen our relationships na pia tuweze kustrengthen maisha yetu. Mungu akubariki sana mahali popote pale ambapo ulipo, ubarikiwe sana. Thank you. Subscribe, turn on the bell notification. Bye bye. God bless you.